Nakula chumvi mpaka 35. Niko okay. Nina nguvu ya kutosha. Atukuze mfalme. Kwa hiyo watumishi wa Baba, hiyo sherehe sio sherehe ya kitoto. Iko zaidi ya Christmas unaisherehekea kule. Maana hii inatambulika mpaka katika ufalme. Siku ya kuzaliwa mkombozi wa dunia. Aliyekuokoa uliyekuwa na mwaka usaa, leo unakojoa mkojo wa kawaida. Aliyekuokoa uliyekuwa una figo, leo figo ziko okay kwa neema ya mfalme Zumaridi. Atukuze mfalme Zumaridi. Aliyekuokoa uliyekuwa na kliniki Bugando mpaka vyeti umetuonyesha, lakini leo Bugando hauendi kwa neema ya mkombozi mfalme Zumaridi. Atukuze mfalme. Aliyekuokoa kafura ukiwa Sengerema, ukataka kupigwa, ukataka kuuawa, lakini mfalme ukamuona pale pale kwa sura yake, kwa macho, sio kusinzia. Huyo ndio anayesherekewa siku ya Alhamisi. Aliyekupa karama leo wewe ni nabii, leo wewe ni mtume unasoma ramani, leo wewe sijui ni mwalimu, leo wewe ni nani, wewe leo ni mzee wa kanisa, wewe leo si. Huyo ndio sherehe yake, sio sherehe ya kitoto kama tunavyofikiria sisi au kama tunavyozani. Watumishi wa Baba, ni sherehe kubwa inayowafungu, inawapa mpaka watu, inawapa mpaka watu, inawapa neema ya kusomeshwa bure. Hiyo iliyomo ndani ya mfalme Zumaridi. Kwa mfalme huyo aliyekukomboa mpaka sasa wewe umejua kweli, aliyekukomboa kwa daktari kule kama ishauma meno, lakini nimeenda hapa dakika 10 hazijaisha, nimerudi mtu nimeacha mzima. Alikuwa mfalme Zumaridi. Nimeenda dakika 5 nyingi kule, nadhani mmeniona. Nimekuta mkaka ameuma meno, lakini nimerudi nimemwacha ameinuka. Rebeka alishindwa. Sasa hapa niite ngazi kuu. Naona mamlaka yangu imeshindwa. Ngoja ngoja nipige simu kwa mamlaka kubwa. Mamlaka kubwa imeshika tu na mimi akashtuka. Omba mtu kainuka kakaa. Meno imeachia. Kila kitu imeachia. Atukuze mfalme Zumaridi. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, sio kitu kidogo siku ya kuzaliwa mkombozi wako. Sio hata kama ukiwa hauna chochote, hauna zawadi, njoo tujumuike ili kusudi na wewe uwemo kwa watu waliohudhuria. Mungu anapochukua ratiba yote kupeleka mbinguni, na wewe uwemo. Maana wote ratiba yote itabebwa hapo. Watu wote mliohudhuria, mliokula, mliokunywa, Mungu atabeba ratiba yote itaipeleka hapo katika ufalme. Usikose jina lako kuwemo ndani ya ratiba. Sasa watumishi wa Baba, Zumaridi ni mkombozi wa dunia. Amina. Tumeshuhudia watu nakuja na vyeti Bugando imeshindwa, lakini mfalme ameweza. Nani? Si Mungu ndani yake? Eh? Ni Mungu ndani yake ametenda. Atukuze mfalme. Kwa hiyo sherehe hiyo tunatakiwa watu wote tuhudhurie na tuwe na amani. Tunaijua siku ya kuzaliwa mkombozi wetu Mfalme Zumaridi mwaka 82 kazaliwa. Leo 2017 anatimiza miaka 35. Atukuze mfalme. Ni neema kubwa. Mimi na furaha kubwa sana, haijafika siku lakini najua inafika tu. Afi mtu hapa inafika. Afi mtu, niende wapi? Niende wapi nikateseke? Hafi mtu yeshikana leo, niko mtovu. Mpaka naisherehekea navaa nguo. Nashukuru sana wana kamati mmenivika. Barikiwe. Tikisika. Au unasema jana nilimwambia Abigail tunaenda mjini baada ya kuinuka dada. Kwa hali niliyomkuta nayo mimi mwenyewe aisee nitetemeka. Na kwa hali niliyomwacha nayo amewasogelea watu wa ramani nasikiza ramani. Nilimwambia Abigail aisee nina haki ya kudunda na haki ya kubina, nageuka nafanya ninavyotaka. Hivi. Yaani tunamkuta huko hoi kabisa, yuko hoi anaishinzia kwenda. Na imefika wiki mbili afe. Ramani hizi ilivyoonekana. Hizi na mpaka kipande kikaonekana kilikotoka na akakiri. Atukuze mfalme. Nikamwambia kwenye gari na Elisha, maana Elisha alimuona, kamuona kabisa alivyoletwa kabebelewa na kulia juu juu. Analia tu. Dakika 10 zilikuwa nyingi, mtu kanyamaza kimya, kacheka. Na miezi hii Analia tangu jana kalali mpaka sasa amekaa kila saa muangalie hivi vipi, analia wali na mkuta ametulia. Mungu wa Zumaridi ni Mungu mkubwa. Atukuze mfalme. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, hiyo siku ya Alhamisi tuiheshimu. Mungu ameiheshimu malaika zake tayari amewashusha kwa baada ya kufanya maandalizi mbinguni. Mpaka sasa hivi ninavyoongea kuna maandalizi ya sherehe ya Alhamisi. Hivi ninavyosema tayari kule kuna maandalizi. Tayari kuna kabineti ya Mungu imeshuka jana hapa Jumamosi katika ulimwengu wa roho, huwezi kuona. Ila nikitaka uone kufungua macho unaona hapo kuna nini kinaendelea. Unaona nikisema kufungua macho hapo unashangaa, unaona unaweza kimbia ukaparama hata wapi. Atukuze mfalme. Tayari maandalizi, maana kila mtu anayekuja hapa atakiwa apewe kitu, maana sio sherehe ya kawaida. Apewe kitu katika ulimwengu wa roho, aondoke nacho kikamsaidia katika maisha yake, katika njia zake, kumteka na nguvu za giza. Maana tuko duniani, shetani yuko duniani, analoga usiku na mchana. Tano sio mchezo. Mungu amenikirimia neema kunifikisha hapo. Nimeokolewa na miaka 24. Ndani ya utumishi nimeanza nilikuwa na miaka 26 kama sikosei, na 7 ya utumishi, 27. Leo na miaka 30 na ngapi? 5, na miaka 8 katika utumishi. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Tuje watu wote kwa amani, tuje katika roho na kweli, na sherehe yetu itaanza saa 7 kamili mchana. Saa 8 ataingia mwanamwali anatembea taratibu na Mungu wake akiwa pembeni kwa sifa. Atukuze mfalme. Saa 7 taanza sherehe, saa 10 au saa 11 tunasugua meno. Ng'ombe wawili utakula mpaka utaachia manyama kwenye meno yako yaliyo mabovu yale, utaachia nyama wewe. Sema amina mwana mfalme. Wali utakula mpaka utawacha. Makilo 200 na kitu mengi sana mtaala mle. Tena Alhamisi kwa Jumapili sawa, Alhamisi wengine wako kazini, si ndio? Maji, sijui chakula kimeoza, sijui kimekuwa uji, sijui watu wamekuwa hakuna. Mpaka sasa hivi ni shwari, wanalala shwari, wanaamka shwari, ufitini hakuna. Kipande kimerudi kwa jirani yake. Kumbe kilitokea pale maji haya. Kwa sababu kama ya maji mimi nayabariki, yanafanya mambo makubwa kama haya. Chakula nitakibariki, nikutendee wewe jambo kubwa. Yote vya baraka vinaitwa ni vyakula. Alafu na mwanangu kula. Nageuza chakula kuwa uzima, kuwa ulinzi, kuwa angekewa, kuwa mvuto, kuwa baraka, kuwa mafanikio, kuwa na dhahabu, kuwa almasi. Wewe unakula kitu ambacho sio chakula. Shetani waka anawekea watu kwenye masherehe, anageuza, anaweka manyama ya watu, anaweka manyama, unakula vitu vya ajabu ajabu. Sasa hapa tunabadilisha chakula, tunaweka dhahabu, wewe unakula dhahabu. Sio chakula, kula dhahabu. Mbarikiwe